So that's the other thing I can tell people. And then the lastly, by the way, if you are a business person, usibank kwa till. Na kama unatumia till, make sure that till terminates in a bank account. As a business person, always make sure every single shilling you make, even if it's 10 bob, even if it's 20 bob, it goes to the bank. Always take your money to the bank. Musi mambo ya watu umepewa till ya Safaricom, unalipwa hapo na una spend from the till. Don't do it. MPESA statement is very useless. You cannot use it anywhere. Huwezi tumia hata kuapply visa. MPESA statement. Pesa statement inatumika tu kama evidence kotini kuprove ulitumia mtu pesa. MPESA statement hata huwezi omba loan unless unataka kuomba hizi za microfinance, hawa wakora hawa wa 30, wa 60% per annum. Unless you want to borrow those ones. But if you read good capital from a bank that is affordable, you must bank with a bank for not less than 6 months. That means all your cash flows should go through that bank, so the bank gets a good picture of what your cash flow looks like. That way you can get financing. Mi nimepata unsecured loans, inapatanga loans zingine zenye hata sijapeana title, sijapeana logbook. I can say for sure nimepata unsecured loans of up to 6 million. Sijapeana logbook, sijapeana title, na napewa tu loan.
Good bank statement.
Yeah, juu tumezoeana na bank, nawaambia bank, bana, mi biz yangu inasimama, nipee pesa. And the bank is in the business of giving business people money. So they give me money. And me siwezi chukua pesa ya loan kwenda kukula mayo mandazi. The problem with Kenyans is they borrow a loan alafu wapiga sherehe nayo. Anytime you borrow any loan, make sure that you are borrowing it for an income generating activity. And don't borrow a loan for a business you've never done. Always experiment a business with your money first. If it succeeds, then borrow to boost it. But if you borrow and start a business, you will fail and have a loan to pay.
Kwisha. Enyewe you said the truth that Kenyans are thugs. So there's a channel here called Meru Icon TV. They are running a perpendicular life. Yenye tuko, this is this live. And it is live in a channel called Meru Icon TV. Na mpaka title, everything. Mpaka kaka title tumetenga Morara Kebaso, Meru Icon TV, the one with 1.3K subscribers.
Awachana na wao.
Yeah. So tafadhali
We piga kazi yako. Mungu atakubless.
report the page. Yes, report the page. If you see it over there, Meru Icon TV, report the page. Yani tumetenga hizi live zote tuko hapa.
Oh, utaki wachukue your creative work.
But we are live and they're also live with the same space, bro. All of these people here are working. What are we doing? Come on, bro.
All right.
Anyway, it's fine.
Nilikuwa nimewaonea huruma lakini umeamua kudeal na wao perpendicular.
Hapana, huwezi waonea huruma, bro. We are here. It's 2 a.m. in the morning, bro. We've been here the whole day. Then someone just sit somewhere, they just key in the same thing and they just stream live. So
Ni ile tulisema anakamua ng'ombe ya kulisha.
ndio hiyo. Yeah. So you can see the guy. We are about 6,000 people. Report that page. It's called Meru Icon TV. Report it because what you're trying to do here, come on, guys, really. Anywho, now, before we come back to conclude, let's talk about marriage kidogo. You've been married for 6 years.
I've been married since I was 21.
Hey,
7 years.
ule Demu Alliance.
Ah, hapana. Mambo ya high school sasa.
Ulipita na Walugulu girls.
Mambo ya high school. Pana tulipatana na mrembo campus. Tukapendana.
Yeah.
Hatuku date for long, tulidate for 1 month, nikamwambia akuje na vitu zake, nimemuoa.
Bro, there's a way your life is operating. I just like, who's this guy?
So me, I'm an action oriented person. Sasa na waste time nini na huu mtu asha prove anaweza kuwa bibi.
1 month.
We dated 1 month. Tulipatana around 20th of August, by 20th September alikuwa nimeoana. Mbia ndo kuja na nguo. Hivyo tu.
Na akakubali tu.
Sasa yeye angekosa kukubali kwa nini?
You know, most of us, including myself, are normally of the opinion of sometimes marrying young is quite dangerous.
Marrying young is the best thing you can do.
The earlier you start, the better.
Ay.
So that if you are making a mistake, you make it early and rectify it early. And if you are doing the right thing, you make it early. You make a home run very early. You know, when you marry early, kitu ya kwanza ni it gives you responsibilities. And the danger to a young man who has started earning a living is lack of responsibility. When you are a young man, you've just gotten a nice job at Britam Insurance or at KCB Bank. You have borrowed a loan, now you have an Audi A4 Quattro. Eh? And then you don't have a wife. Hey. Inakurudishanga nyuma sana because sherehe utapiga zaidi. But when you have a wife, you know you have somebody who's keeping you accountable, who is asking you, where are you? What are you doing? Those things help. They help us go home. If nobody was asking us, where are you, what are you doing, kwani tungeenda nyumbani kufanya nini? We go home because we are asked. Otherwise, we just stay here and do stories.
Ni stories mpaka watu wasahau.
So, it's good to marry early. There's a benefit to it. I married early and I married an intelligent woman who built me and I built her and we built each other. In fact, my wife came to our marriage rich. You know me, I was doing online writing at that time. Niko kwa single room. My wife came, joined me. I think alikuwa ananipima kuona kama niko serious. Then a week later, 2 weeks later, she told me she has some savings of 70,000 shillings at the bank. We can actually do a business. Na mimi vile niko sharp, haraka nikakaa chini na kalamu na karatasi, nika analyze mabiashara yenye unaweza fanya na 70,000. Kwa hiyo area tulikuwa tunaishi, shida ilikuwa ni maziwa, tukaland kwa maziwa. Katafuta supplier wa maziwa kutoka Kinangop, tukanunua freezer, biashara yetu ya Morara Dairies ikaanza. Tukauza maziwa, tukaona na flow vizuri, tukasema wacha tufanye value addition. Tukalearn YouTube kuunda yogurt, nikaenda na yeye mpaka huko Keekorok Road, kuko duka hapo inaitwa TK, nikanunua yogurt culture, aspartame sugar, conified starch, gelatin. Kakuja nikachanganya mambo yangu, ya kwanza ikakuwa uji. Ya pili kakaribia kuwa yogurt. Ya tatu yogurt mzuri sana.
Thick.
Watu wakapenda hiyo yogurt juu inaundwa hapa, wanaona. Unaona?
But sasa wewe umejua measurements.
Wakaipenda. Yogurt nikauzauza. Bana, I came to learn the hard way. Kumbe kwa biashara usijifanye mjanja.
Yeah.
Yogurt ilinipiga kiboko.
What happened?
Si unajua pricing yangu nilikuwa nimepiga hivi. 5 liters of milk makes 5 liters of yogurt. This 5 liters of milk nikiipima kwa 250 ml inaingia vikombe 20. 20 to 50 ml tumblers. So naiserve na disposable cups.
Okay.
So nika imagine hii yogurt 5 liter itanipea 20 cups of this. So no need to sell it expensive. Let me sell it for 40 bob. Itakuwa imenipea faida na imenirudishia cost. Nikasahau maziwa ni lighter kuliko yogurt. Yogurt ni mzito. Kumbe yogurt 5 liter, 250 ml hata hazifiki 12 juu ya viscosity. Tough lesson. Nilipiga hasara for like 2 months kabla nilani hiyo kitu, by the way. Every day inaninyorosha na sijui. Unajua unakuwa kwa biashara ujui kitu fulani inakukula na inakukula daily. By the time unakuja kugundua uko like, guy, unasikia kugongesha kichwa yako kwa ukuta. So nikagundua kitu ingine yenye si yogurt, fresh juices. Hiyo nilipenda sana. Hiyo nilipenda, napenda mpaka leo. In fact naweza rudi hapo. One mango ya 30 bob. Ukiweka kwa blender, unaongeza tu maji na kashuga kidogo, inatoa lita 1 ya juo. Ukiweka kwa 250 ml, cup 4.
Hii kijana ni mikora.
Cup 4 times 50 bob, 200.
Wow.
Kutoka kwa 30 bob mpaka 200. Tu, hata ikioza ushughuliki.
One mango.
Juu mango unanunua saa hii, 50 minutes later isharudisha pesa yote, kutoka hiyo kwenda jioni ni faida yote. Iko na pesa sana. Ingine ni mala. Unachukua tu kamala kwa duka, unaongeza kwa hii maziwa uko nayo na unaiwacha hapo bila kuifanyia kitu na inakuwa mala. Then una sudden unaiuza tu very expensive.
I hope you guys are writing notes. You're being given business ideas to start in Campo.
Aya, tukaanza kupika chapo na mandazi.
Aya.
Mandazi tukapika, mi na my wife tukarealize inatupiga, ni hasara. Kitu iko na faida ni chapo.
Ah.
Mandazi ilitunyorosha sana. Ilituosha. Mandazi hatutakangi kukumbuka, lakini chapo tulikulia.
Eh.
Unaona? So these are things we learned on the job.
True.
Nikajaribu broker wa insurance ikanishinda. Nikajaribu broker wa mashamba ikanishinda. Before finally we ended up in the furniture industry.
How did you get in the furniture industry? Who told you to?
Unajua kitambo wakati nilikuwanga na sota, nilikuwa nauza kitanda. When I was starting life, sikuwa na bed, nilikuwa nalala kwa floor. Then my neighbor akaniuzia bed yenye ilikuwa inanyeshewa hapo kwa corridor 3K. Hiyo bed aliponiuzia 3K, siku nilisota niliuza 9K kwa OLX. Piga picha safi, kaweka OLX, nikapata 9000.
Wena picha safi hapa. Eh.
Nilikaona potential. Nikaenda kwa fundi Mkamba ako hapo Rongai anaitwa Mule. Mule akaniundia kitanda ya 8K. Na hiyo 9K yangu akaniundia kitanda ya 8K, nikabaki na thao. Hiyo kitanda ya 8K nikakaa nayo, siku nilisota nikaipiga 13K. So juu ya hiyo historia nilikuwa najua naweza uza furniture. So nilienda tu kwa duka ya mtu wa furniture nikamwambia unajua ni aje? Ni allow nipige picha, mimi nitafute customer, nikipata customer wewe nipe commission. So nikaanza hivyo nikigrow, nikigrow, nikigrow mpaka ikafika nikafungua place yangu. Na sikufungua hapo nini Rongai, ilibidi nimeenda kufungua elsewhere Utawala, ndo nisicompete na wale watu walinigrow. Juu hiyo ni unhealthy compare. Ni kama sasa Obinna ni kuemini cameraman wako hapa ama ni mtu wako wa sound ama editing, then nitake kuanza show yangu and then I want to copy everything you're doing and I even want to do it from here, samaki samaki.
Yeah.
It brings a very negative vibe.
Yeah.
Ni vizuri niende niseme, baba umenijenga, umenigrow, umenipea skill, acha niende nikatafute mahali hapa nipige shughuli. So naondoke.
Yeah.